Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya vipindi vyetu vya mgeni wetu. Kama desturi, mtazamaji, umekuwa ukipata fursa ya kukutana na watu mashuhuri kupitia kipindi hiki hapa Al Fatah TV Online. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tuko naye Sheikh Mohamed Bahero kutoka nchini Kenya. Amefanya ziara katika visiwa vya Zanzibar na ameweza kututembelea hapa katika studio za Al Fatah TV Online. Jambo la faraja na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na sisi tumekuwa sehemu ya kuweza kuupokea ugeni huu. Ziara yake ni ya muda mfupi na anakwenda kuzuru kisiwa cha Pemba. Basi ameona ni bora zaidi pia kutembelea ndugu zake na kukitembelea kituo hiki cha Al Fatah TV Online. Mtazamaji, umekuwa ukimuona katika harakati mbalimbali za dini ya Kiislamu. Basi leo utakuwa na fursa sasa ya kuweza kumjua kwa muktasar, lakini pia kupata mengi na nasaha fupi kutoka kwake. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu.
Vipi hali yako?
Tayib, alhamdulillah.
Habari za safari?
Salama, tunashukuru Mungu, khair tu.
Mashallah, Zanzibar ni njema, karibu sana.
Alhamdulillah. Na kwa sababu ni njema, ndo maana kila wakati tukiondoka tunakuwa tunaikumbuka kana kwamba tujaikanyaga.
Mashallah, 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 mashallah. Naam, Sheikh Bahero, kwa kweli hata sisi ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa tunakuangalia katika harakati za dawa, na leo kwa kweli hii ni fursa adhim tuko na wewe hapa, lakini mtazamaji angependa kujua historia yako kwa walau kwa ufupi mpaka leo sasa tunaye Sheikh Mohamed Bahero katika mimbari na katika mitandao mbalimbali ya kijamii, dunia inakuangalia, dunia inakusikiliza. Karibu sana.
Mashaallah, barakallahu fikum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwanza lillahi alhamdu, mimi nashukuru Mungu kwamba bado mimi ni chipukizi kwa upande wa dawa, yani ni mchanga. Naweza sema siku za vishogoni nilikuwa natambaa, lakini sasa hivi nimeanza kutembea.
Mashallah.
Na bila shaka mtoto akianza kutembea ni lazima kuanguka, ni jambo la lazima, na kule kuanguka kwake ndo kukomaa zaidi apate kutembea. Na inshallah natarajia nitatembea vizuri bila kuanguka siku za usoni. Kwa sasa hivi wananiita shekhe pamoja na kuwa ni kijana, lakini mimi natarajia jina lao hili wananipatia mimi litakuwa ni jina lenye kunifaa na mimi nitakuwa ni mwenye kustahiki hilo jina hasa siku za usoni inshallah. Na namuomba Allah tabaraka wa taala anijalie niwe miftahan lilkhair mighlaqan lishar, mfunguzi wa kila khairi na mfungaji ama sababu ya kufungika kila shari. Na pia nakuombea ndugu yangu kakangu Sheikh Rashid, pia Allah kuhifadhi na kila shari na kila wenye shari na kila maasidi, na biidhnillahi. Mara nyingi tuko na watu wengi ambao kwamba wanaweza tia dosari lolote zuri unalolifanya, lakini hatuna watu wa kufanikisha lile zuri unalolifanya. Hii ndio maisha tuko nao. Mimi kiufupi naitwa Muhammad Bahero Muhammad, na wengi wakisikia jina langu wananasibisha asilimia kubwa kwa Sheikh Ali Bahero, na najivunia kwa watu kudhania hivyo na nafurahika kusikia hivyo, lakini ukweli na uhalisia ni kuwa Sheikh Ali Bahero si babangu na wala hatuhusiani na chochote, si katika familia yangu wala hatuhusiani kwa damu, isipokuwa tu tunahusiana kwa kuwa yeye ni mwalimu wangu.
Sahihi. Naam.
Na nafahamu unaelewa ya kuwa wazazi au baba tuko nao katika dunia hii ni baba aina tatu. Tuko na baba aliyokutoa katika mgongo wake, nao ni babako mzazi.
Naam.
Na tuko na baba ambao kwamba ima atakuwa ni babake mke wako au ni babake mume ikiwa ameolewa ni mke, huyu takuwa ni bamkwe. Na ubaba wa huyu utadumu kwa kiasi ambacho kwamba utakuwa na binti yake au utakuwa na kijana wake. Lakini kuna baba watatu ambao kwamba yeye anadumu kuwa ni baba hapa duniani, kaburini, kesho akhera, naye ni yule baba ambao kwamba atakupatia elimu ya kukufungamanisha wewe na Mola wako. Na mimi natumai Sheikh Bahero atakuwa ni baba aina hii inshallah kwangu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nilianza kuanza dawa yangu wakati nilipokuwa nasoma, alhamdulillah. Bila shaka kila mmoja ana changamoto zake za kusoma na kila mmoja anapitia aina tofauti ya utoto. Na alhamdulillah Hakuna kitu ambacho kwamba kimefikia kuweza kutoa matunda au kuweza kuonekana na yoyote mwenye macho isipokuwa kabla kuonekana kilipitia kutengezwa. Ndio Waswahili wakasema ukiona vyaelea basi jua vimeundwa. Na wazungu kuna msemo wanaosema, pamoja na kuwa sisi tuna tafsiri tofauti, wanasema behind every successful man there is a woman. Yoyote mwanamume ambaye kwamba amefaulu basi kuna mwanamke. Ni kweli, lakini wengi wakadhania mwanamke anayekusudiwa hapa ni mke utakayemuoa, lakini uhalisia mwanamke anayekusudiwa hapa ni mama. Hakuna mama yoyote ambaye kwamba amejizatiti na mtoto wake akafeli, na asilimia kubwa kufaulu kwa mtoto kuko kwa mama kando na baba, kwa sababu mama ndo mwanzo anampatia malezi mtoto wakati ni mbichi, na samaki anakunjwa ingali mbichi. Kama vile udongo unautengeza unavyotaka wakati haujakauka. Baada ya kukauka ukitaka kuubadilisha utavunja na kuharibu. Alhamdulillah, nimelelewa na mamangu. Babangu akifa ni mwaka 1995. Alhamdulillah, mama ametulea kwa juhudi zote ambazo kwamba Mungu amemjalia. Na mimi nasema kuwa kukosa baba si yatima, lakini kukosa mzazi atakayokupatia malezi mazuri ya dini ndo uhalisia wa uyatima. Huenda ikawa una wazazi wote, lakini kile nilichopata mimi ndio kosa baba, wewe haujapata. Kwa hiyo sitasikitika kwa kukosa babangu, bali nitafurahika kwa neema kubwa ambayo kwamba nimeipata hata kama siko na babangu. Katika maisha yangu kuna siku moja tu kila nikikumbuka huwa nafurahia. Pamoja na kuwa kwa njia nyingine yanihuzunisha, lakini uhalisia na asilimia kubwa yanifurahisha. Siku moja niliwahi kuonana na mzee mmoja ambaye kwamba alikuwa rafiki yake babangu sana, akinieleza miaka 90 ama 88 huko. Ananiambia babako ilikuwa ni mtu ambaye kwamba mashaallah, wakati huo ilikuwa hamna dini, hamna elimu, lakini yeye akijua cha sawa mara nyingi yukifuata. Na mara nyingi ilikuwa akisema kwamba natamani Allah ajalie nipate mtoto ambao kwamba ataweza kuilingania dini yake. Hiyo ikanipa funzo kwamba mzazi anaweza tamani kitu na akaomba kitu, lakini asione maombi yake yamejibiwa, na yaje ajibiwe maombi yake hata kama mzazi huyo amefariki. Na mimi babangu hajawahi niona mimi nikifanya dawa, kwa sababu akifa mimi ni mdogo sana. Lakini natumai hapa nilipofikia ni dua yake imeniathiri. Na hivyo hivyo ni funzo nawapatia wazazi, usitake dua unaiomba uione majibu yake wewe uko hai. Mara nyingine inaweza jibiwa wakati wewe ushaingia kaburini. Alhamdulillah, mwaka 2005 nikapelekwa boarding kuhifadhi Quran. Bila shaka tulikuwa wadogo sana. Alhamdulillah, mama yetu ilikuwa kila Alhamisi lazima aje boarding. Yochukua nguo chafu yenda kufua, Alhamisi ijao akija kuchukua zingine chafu yaleta zile safi. Yaani kwa sababu sisi tulikuwa wadogo. Na mpaka sasa hii mkiona uhalisia mimi bado ni mdogo tu. Labda hii mitandao ndio inatufanya tuonekane wakubwa, lakini bado ni mdogo. Hivyo ndio ikawa inaendelea. Nakumbuka mimi nikimuuliza mamangu, je, ilikuwa sisi maanake tukija likizo nyumbani mara nyingi ilikuwa mama anaturausha kama saa 9 tupeleke mitungi tukajaze maji, maana ilikuwa maji ni tabu, yani unaenda kwa foleni saa 9 usiku ukipata maji ni saa 3 asubuhi. Sasa sisi kwa sababu ni wadogo hatuoni ile dhiki, tunaona mama yatutesa. Ukiambiwa chukua mtungi peleka ukapange foleni, chukua mageleni kapange foleni, mimi siendi, fulani yuko mwambie aende, fulani yuko mwambie aende. Mama yatuelewa, lakini sisi kwa vile ni wadogo ilikuwa hatulifahamu hilo. Siku miongoni mwa siku namuuliza mamangu, wakati wewe uko hauna kazi, hauna pesa, ilikuwa ni vipi wafanya sisi kila mwezi tupate pesa tukiwa boarding? Anaambia watoto wangu, yale maji ilikuwa nikiwaambia muteke usiku, mimi badala ya kupata pesa kumlipa mtu aniteke maji aniletee, mimi ndo nilikuwa napanga foleni saa 9 mpaka saa 3 nipate maji ili nihifadhi zile pesa kidogo kidogo, mwisho wa mwezi niwaletee nyinyi boarding ziwasaidie. Lakini pale tulipokuwa wadogo ilikuwa utaona mama anatusumbua, ni kero. Alhamdulillah tumeendelea hivyo. Mimi nimehifadhi Quran, nikimaliza kuhifadhi Quran na miaka 13 ni mwaka 2007 maliza kuhifadhi Quran. Alhamdulillah nilipomaliza kuhifadhi Quran, mamangu kitu cha kwanza akanipeleka shule nikasome, Kule nilipokuwa nasoma ilikuwa pia ni kuna shule niliachia darasa la tatu. Nikifika shule, yule ambaye kwamba ni headmaster, kiongozi wa shule, ni pastor, ni mtu anahubiri Bible hizi. Hakutaka nifanywe mtihani, aliniuliza tumehifadhi Qur'an? Nikamwambia ndio. Akamwambia muhusika mpeleke darasa la sita. Nikatolewa darasa la tatu, nimeachia mimi, sikusoma darasa la nne. La tatu yenyewe nimesoma muhula mmoja peke yake.
Naam.
Sikusoma la nne wala sikusoma la tano, nikapelekwa moja kwa moja darasa la sita. Yule mhusika akasema situmfanyie mtihani ila apelekwe darasa la sita. Nakumbuka yule headmaster akasema hakuna aliyehifadhi Qur'an akashindwa na jambo.
Allahu akbar.
Si Muislamu ni Mkristo, hakuna aliyehifadhi Qur'an akashindwa na jambo. Na hayo maneno sikuyaelewa, lakini sasa nimeyafahamu kwamba Allah alishasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'an tumeifanya nyepesi kwa yule ambaye kwamba ataitaja na kuisoma. Je, kuna mwenye kuisoma? Kwa hiyo yoyote atakayesoma Qur'an atafanywa mambo mengi kwa mepesi. Haiwezekani maneno ya Allah yaketi kwa akili ya mtu na maneno ya viumbe vya Allah viwe ni vizito kuketi kwa akili ya mtu. Haiwezekani. Basi alhamdulillah nikaingia hapo, lakini mimi sikuwa na hamu ya kusoma shule kama vile kuwa na hamu ya kusoma dini.
Naam.
Mamangu alijitahidi sana niwe nitachukua pande zote mbili, lakini wakati ule pamoja na jitihada zake mimi sikuwa nazingatia zaidi shule kuliko dini. Kawa tunafanya usumbufu kama watoto, mara tuaenda mara tuendi hivi na vile. Alhamdulillah, mwisho akanirudisha tena boarding, nikasoma mutawasit. Ibtidai nilimaliza kwa Sheikh Bahero Bakarani Kisauni. Baada ya kumaliza ibtidai akanipeleka nikasoma mutawasit Majlis al-Maarif. Hapo ndo nilimaliza tahfidh na hapo ndo nikasoma mutawasit mwaka 2010 ikawa nishamaliza. Baada hapo akanipeleka boarding nyingine iko Namanga karibu ya mpaka wa Kenya na Tanzania, sehemu inaitwa Maili Tisa Al-Furqan. Nikaingia nikasoma hapo. Nilipokuwa hapo nilipewa nafasi mwaka wa 2011, nilipewa nafasi ya kuwa amiru dawa, kiongozi wa dawa. Sasa ilikuwa kila wakati tukifunga shule lazima wiki ya mwanzo sisi tuwe tutatoka kwenda kufanya dawa, na shule ndio inatusponsor kufanya hivyo. Alhamdulillah, tuenda dawa, na kile tutakapoenda ilikuwa tueleza sisi ni wanafunzi wa shule fulani nini na nini, tutafanya dawa siku tatu siku nne vile tutakavyokuwa tumepangiliwa na shule. Na hiyo pia ilikuwa ni njia nyingine ya kuitangaza madrasa yetu. Na mimi nakumbuka nikianza dawa wakati huo nilikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Sheikh Said, akiniambia, Muhammad, hautapata utulivu katika dawa ikiwa utakuwa dai na ni bachelor. Basi akawa ananisisitiza sana, kwanza hivi upate utulivu kwa dawa, oa oa. Alhamdulillah, mimi nikasema kwamba kuoa ni mambo ya mazito sana, lakini tuombe Mungu. Mimi nikaomba Mungu, alhamdulillah, na Mungu bila shaka sikiziwi, anasikia na anaona na anajua ni wakati gani wa kujibu. Nikajaliwa nikaoa mwaka 2014, alhamdulillah. Basi ndo nikazidi kupata utulivu kwa upande wa dawa, na alhamdulillah Sheikh Bahero alinifundisha ibtidai na alikuwa na harakati zake, ikawa naendelea kusoma katika harakati zake. Na mali ukitoa yapungua, lakini elimu ukitoa yaongezeka.
Sahih.
Na alhamdulillah kadri tulikuwa tuanza tukitoa tukitoa kichache tulikuwa tuko nacho, Allah akitilia baraka. Saa hii tuseme tuko na kingi, lakini tuko na kichache bado. Tusiyoyajua ni mengi kushinda yale ambayo kwamba tunayajua, na tunamwomba Allah atufundishe mengi tusiyoyajua, na yale tunayojua tuwafikie na kutufanyia wepesi kuyafanyia kazi na kuwafikishia wasiojua pia wapate kujua.
Naam. Naam.
Na ndo mpaka saa hizi tunaendelea na dawa, na yale machache Mungu ametuwafikia kufanya katika mazuri tunafanya, na yale mengi aliyotustiri nao katika mabaya tunamuomba atusamehe.
Naam, bila shaka tunaendelea kujifunza kwa wakubwa zaidi na wenye uzoefu zaidi. Umepata mashirikiano kiasi gani hasa kwa mashehe mbalimbali ambao wametutangulia katika ulingo huu wa dawa?
Alhamdulillah, mimi nashukuru kwanza asilimia kubwa kwa upande wa Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki amenipatia support kubwa sana na amenishika mkono, amenipa nafasi sana yani.
Naam.
Alhamdulillah, hakuna kitu chochote mimi nitamshauri isipokuwa atanipatia ushauri mzuri zaidi na atanielekeza mwelekeo mzuri zaidi. Na natumai kusema mashekhe waliotangulia pia yeye ni miongoni mwa hao waliotangulia. Ama kwa upande wa kwetu kule Kenya, alhamdulillah, tunao ushirikiano na mashekhe, tunashirikiana na wao.
Lakini itakuwa sijakosea nikiwa mwadilifu nikisema ushirikiano wangu na Sheikh Nuruddin Kishki ni mkubwa kushinda ushirikiano wangu na mashekhe ambao kwamba wako Mombasa. Na sisemi haya kuwatweza mashekhe wangu wala kuwaonesha kwamba hawana ushirikiano na mimi wahisi vibaya, ingawaje nasema hii kwa sababu kwanza ni ukweli, alafu pili yaweza kuwa wao wenyewe wana dharura zao ama wana mambo yao yaliyowafanya wasinipe ushirikiano mkubwa zaidi. Pamoja na kuwa tunashirikiana kwa upande wa dawa nini, lakini ushirikiano mkubwa niko nao na Sheikh Nuruddin Kishki. Nimeshirikiana na Sheikh Salim Barahayani, nimeshirikiana na Sheikh Bahero, nimeshirikiana na Sheikh Yusuf Abdo, nimeshirikiana na Sheikh Jamaluddin. Alhamdulillah, tumeshirikiana na wao na tunamuomba Allah tabaraka wa taala azidi kutufanya tushirikiane na wao.
Na tunaona sasa harakati zako zinakuwa kwa kasi. Malengo yako hasa katika dawa na kuitumikia jamii, hebu tuweke wazi kidogo hapa.
Mashallah. Mimi kwanza ninavyosema ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambao kwamba yuwapendeza na yuwapendwa zaidi na Allah na anayenufaisha watu.
Sawa.
Na kwa nyanja zangu za dawa nilizozunguka chache, nimekuta kwamba watu ndio wanataka haki, lakini kunao vitu fulani watu wanavikosa, ndo wanakosa kusikiliza jambo la haki.
Naam.
Mfano, kuna mahali nimeenda kunaitwa Nandi au kunaitwa Kapsabet kule Kenya, ni sehemu mbali sana alhamdulillah.
Naam.
Nimepata watoto wanafundishwa Qur'an kupitia herufi hizi za Kizungu, wanaziati andikwa WANN hivyo, yani hawafundishwi Kiarabu. Hii ikanipa ishara tosha kwamba hii Qur'an kadri tunaenda ndio inaanza kupotea, sababu ikianza kuandikwa kwa namna hiyo, kesho mtoto huyu, asli ya Qur'an ni Kiarabu, hakuna Qur'an ya Kiswahili wala kuna Qur'an ya spelling zingine.
Naam.
Na pia nikapata kuwahoji watu, kwa nini sisi tukija sehemu kama hizi dawa, wanaokuja kutusikiliza ni wachache, na hao wachache ni wachache wanaomakinika kukusikiliza unachokisema tu.
Naam.
Labda mtu atasikia Sheikh Rashid amekuja, atakuja, lengo kubwa ni akuone, si akusikilize labda unachokisema. Jawabu kuu ambao kwamba sahihi nililopata ni kuwa mtu utapata yoja kukusikiliza, lakini fikra yake iko, mimi watoto wangu watakula nini jioni, mimi watoto wangu nitawapelekea kitu gani? Sasa hii ikanipelekea mimi niwe na fikra, kwa nini hawa watu kama vile tunawapatia chakula cha moyo tusikose kuwapatia chakula cha mwili?
Sahihi.
Ili waweze kunufaika na chakula cha moyo, ni lazima tuwafanyie mikakati wapate chakula cha mwili, ndio kile cha moyo kitawapatia manufaa.
Naam.
Ndio kuona hata Allah tabaraka wa taala katika Qur'an alipotuamrisha tumwabudu yeye, akatupatia utulivu kwamba riziki pia inatoka kwake yeye. Akasema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin.
Tena.
Hii yote ni kumpatia utulivu binadamu kwamba ikiwa riziki ndio itakukosesha utulivu wa kuniabudu mimi, basi kuwa na utulivu kwa kuwa mimi ndio mwenye kukuruzuku wewe, wala wewe si bidii yako itakao kukupa riziki. La yadriku bati'un bihaddihi wala harisun ma lam yuqdar lah. Anasema Ibn Mas'ud, hapati mtu mwenye kufanya mambo yake taratibu apate kichache kwa sababu yuko mpole ama yuko taratibu, wala mwenye pupa hapati zaidi ya kile alichokadiriwa kwa sababu yuko na bidii nyingi. Kila mmoja ashapangiwa riziki yake.
Asante sana, tumestafidi sana na kwa kweli tunakushukuru sana kwa ziara yako hapa Al Fatah TV Online, na tuseme imefungua ukurasa mpya wa mashirikiano, na sisi tutaandaa muda maalum wa kukualika hapa studio rasmi ili watazamaji wetu wafaidike na nasaha kutoka kwako.
Barakallah.
Mtazamaji, basi na sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Tulikuwa tuko naye Sheikh Mohamed Bahero kutokea nchini Kenya, kutokea katika maeneo ya Mombasa, na mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.